Wakenya ndugu zangu, wakubwa wadogo, nataka niwaombe asubuhi ya leo ya kwamba kila mtu ajiandikishe ama ajisajili na SHA, kwa sababu SHA itaenda kutusaidia. Na mimi kama mkarabati mkuu nataka niombe ndugu zangu wa Kenya, haswa wale wa kiwango ya katikati, kiwango ya chini, mtu asiwadanganye. Mimi kama mkarabati nimekalia na nimefuatilia mambo na SHA. Nimefuatilia na kukalia kwa sababu mimi ninaamini kwa upande yangu. Ninafanya harambee kila wiki ya wagonjwa. Ninafanya harambee kila wiki ya familia wenye wameshindwa kuzika mtu wao kwa sababu ya bill, kwa sababu ya uwezo hawana, kwa sababu pia ya ile kutokuelewa. Ndugu zangu, SHA ilibadilishwa kwa sababu ndio ikuje kuanzia chini kwenda juu ama juu kwenda chini. Na ninaomba wenzangu, ndugu zangu wenye wanajiweza pia, ikiwezekana, kama wewe ni mtu uko na uwezo na wewe ni mwanabiashara, tafadhali saidia familia yako to extend ili tupigane na magonjwa. Mimi na support SHA 100% kwa sababu harambee tunayofanya kila siku, ikifika wakati SHA itakuwa inalipia kila mtu, tutakuwa tumeweka gharama ya harambee kando. Kama vile Kibaki alikuja na mambo ya CDF, tukaweka shida ya kuuliza wazazi pesa ya kujenga shule ikawekwa kando. Tutakuwa tumepiga hatua kama Wakenya. Na ndugu zangu wa Kenya, nataka niwaombe pia, mimi na wengine tuko na mshahara ya kiwango ya juu, tuweze kujisajili pia ili tubebe wengi wetu mgongoni mwetu, twende mbele zote. Nimeona ndugu zangu wakipiga kelele kuhusu SHA. Wao ni watu wanaweza kwenda Nairobi Hospital, wanaweza kwenda Karen Hospital, wanaweza kwenda hospitali zote za juu yenye mimi naweza enda na mwingine na mwingine. Na that's why wanataka kumislead watu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, by February SHA itakuwa imechongeka kabisa. Saa hii tuko about around 80-85%. Na nawaomba wale wa kumislead watu, msiwasikize hao watu wa kumislead wananchi. Sisi zote turegister SHA, tufanye bidii, kila mtu akuwe na kadi yake ya SHA. Tafadhali msidanganywe na bwenyenye wenye hawaelewi harambee ni nini, hawaitwi harambee, hawajui mwananchi wa kawaida kule chini anapitia nini. Nawaomba ndugu zangu, kila mtu asubuhi ya leo, kuanzia leo turegister SHA. Asante.